Yes, bwana, inaelezwa kwamba Zuchu baada ya kuweza kupeleka taarifa nyumbani ya kwamba yupo tayari kuweza kuolewa, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine jambo hili limeweza kupokelewa vilivyo na baba yake mzazi ambaye mzee Othman mwenyewe ameweza kubariki mahusiano na kuweza kubariki jambo hili, ikiwezekana binti yake aolewe tu na yeye mwenyewe, kwa maana ya kwamba mzee Othman ameweza kuridhia kwamba binti yake aweze kuolewa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli. Kitu kikubwa ambacho wanazingatia wazazi wa Zuchu ni kwamba kama endapo Zuchu yeye ameweza kulibariki jambo hilo na kuweza kuelewana na mwenza wake, basi wazazi wao hawana doubt ya jambo lolote lile, na wanakwambia kazi yao ni kubariki tu mahusiano na mambo mengine yaweze kufuatwa. Lakini pia vile vile wazazi wa Zuchu ni moja wazazi ambao wanaamini kwamba, na hii naweza nikasema ni nzuri, si kuamini kwao ni kubaya, ni nzuri kweli kweli, ni jambo zuri pale ambapo mtoto wako anaolewa kwa ndoa na kufata protocol na sheria zote, na mambo huwa ni mazuri kweli kweli, tofauti na mambo ambavyo tumekuwa tukiona mambo mengine yanatokea mpaka unasema kwamba mzazi anashindwa kuwa proud na jambo hilo. Kwa hivyo kwa namna hii naweza nikasema Zuchu tayari amekwisha barikiwa na amekwisha pewa blessings zote kutoka kwa mama yake, kutoka kwa baba yake pia mzee Othman, ambaye kiukweli inaelezwa Zuchu ni mtoto wao pendwa kabisa, na wao wazazi wanatoa baraka zote pasipo kuona nini ambacho kinakwenda kuwa mbele yao. Lakini wanakwambia siku zote ni vyema kufikiria positive zaidi kuliko kufikiria negative, na ndio maana Mama Zuchu kwa maana ya Bi Khadija Kopa aliwahi kusema kwamba endapo Zuchu atanitambulisha, na alisema kabisa tayari na yeye amekwisha pitisha, kwa sababu hata jambo la Diamond Platnumz kuweza kuwanunulia nyumba Zanzibar aliweza kulizungumzia na kusema kwamba hiyo itakuwa ni siku ya furaha kubwa sana katika maisha yao, lakini pia vile vile ni jambo zuri kwa sababu ni mkwe wao. Anakwambia endapo Zuchu atasema kwamba tayari wao wamelidhiana, basi wao ni kubaliki mahusiano. Unakataa binti yako au mtoto wako asiweze kuoa au kuolewa kwa mtu ambaye wamependana, unataka nini kiweze kutokea? Ili kwamba Diamond Platnumz si kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja au baba mmoja, hivyo mahusiano yao yeye anakwambia anabariki, na ndio maana hata mzee Othman mwenyewe baba yake na Zuchu, baada ya kuweza kupewa taarifa hii, Zuchu ameweza kushare na kusema kwamba amefurahishwa sana na maamuzi ya baba yake kuhusiana na jambo lake kubwa ambalo lipo mbele yake. Kwa hivyo ndoa ya Zuchu inaelezwa kwamba ni jambo zuri ukizingatiwa kwamba ni mwezi mtukufu unakwenda, hivyo Zuchu anakwambia wakati mwingine ni bora kuweza kuachana na masuala yasiyofaa na hivyo kufanya masuala mema na masuala ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo hili Zuchu ameweza kupewa baraka zote. Kwa hivyo kilichobaki ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli na Zuchu mwenyewe mpenzi wake kuweza kukamilisha jambo lililo jema na jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema kila raheli katika ndoa yao, kwa sababu wazazi wamekwisha bariki, hata Mama Dangote pia alibariki. Baki nasi, asante sana.